Katika kaunti ya Makueni tulimtembelea mkulima kwa jina Fred Kelly Ndunda aliyetueleza jinsi ya kupanda kabeji. Mkulima hununua mbegu za kabeji kwa kuzingatia mbegu iliyo bora kulingana na msimu na pia itakayompa matawi mengi na uzito mwingi.
Kuanga na uzito. Kitu ya pili inakuanga na majani mingi. Kitu ya tatu inastahimili jua, climate inakuwa haiwezi kukaweza kufinyiliwa sana na jua wakati wa mvua. Inakuwa ikiwa imekomaa na tuseme hujatoa kwa shamba, inakuwa inaweza kuvumilia kukunywa ile maji na ipasuki pasuki pasuki na haiwezi ikaoza.
Kabeji hupandwa kwa kituta kijulikanacho kwa Kiingereza seedbed, ambapo mchanga huandaliwa kwa kuwekwa mbolea kisha mkulima anapanda mbegu. Kwa kituta, miche inafaa kutunzwa kwa kumwagiliwa maji.
Unachimba alafu baadaye unakatakata tumitaru kidogo kidogo kidogo. Baadaye unaenda unachukua ash, unakuja unamwanga hapo juu ili isiwe na ile baridi baridi, mbegu lako lisiose. Alafu sasa ukikuja ukimwanga hiyo mbegu unastahili kuiacha hapo kwa muda wa siku moja, ili sasa mchanga na mbegu sitengamane, ili wakati unamwanga maji mbegu na mchanga siingiane.
Miche inaponawiri, mkulima huipanda kwa shamba lake kisha anamwagilia maji baada ya siku 3, kisha kuweka mbolea mara kwa mara.
Wakati mzuri wa kunyunyizia hiyo mbegu lako ama wakati unaweka kwa nasari ni asubuhi na jioni. Hakikisha uweki wakati kuna jua. Alafu sasa unaiweka maji baada ya wiki 2 na unaiacha wiki kama moja ili ikauke, ili kepenji yako sasa iwe na ile ugumu wakati unaipanda isiwe inaozaoza.
Kabeji huchukua muda wa miezi 3 kukomaa kama mkulima atazitunza vyema kwa kuzinyunyizia maji, kuweka mbolea na pia kuondoa magugu.
Ukipanda baada ya wiki moja unaiacha, unaweka mbolea. Ukiweka mbolea ile ya ng'ombe, unakuja unapalilia, unaacha badala ya siku wiki 2, unakuja unanunua fertilizer. Baada ya miezi 3 hiyo cabbage itakuwa imekomaa vizuri.
Mkulima anafaa kupanda mimea tofauti msimu hufuatao kwa sehemu ile alipanda kabeji baada ya kuivuna.
Ukifuatanisha, kuna ugonjwa inakuja inashika kwa mizizi. Sasa hii ndio ile ugonjwa nilikuwa naelezea.
Kelly Ndunda alitueleza kuwa yeye hutegemea kuuza kabeji yake sokoni ambako anaiuza kwa wingi ili apate nafasi ya kufanya shughuli zingine.
Nategemea sana kwenda kwa soko ili nitoe kwa wingi, nimalize haraka, niende step ile ingine ya ukulima.
Makala ya Kilimo na Undugu, mimi ni Magdalene Munyambu.